Ni kwamba tatizo la uhaba wa walimu ni la nchi nzima, na nimeeleza kwenye hotuba yangu kwamba serikali ilikuwa na mkakati wa kuona kwamba ina train walimu, umeona UDOM na vyuo vingine, lakini zoezi la kuajiri lilikuwa limesimama kwa muda kutokana tu na swala la uhakiki wa vyeti. Lakini niseme katika mkoa wa Mbeya kuna uhaba wa upungufu wa walimu 3400 kwa ujumla wake, maana yake shule ya msingi, sekondari na high school, upungufu wa walimu 3400. Na naamini kabisa kwamba ili mradi mahitaji haya tumeshaainisha na serikali imeanza kuajiri kwenye sekta mbalimbali, na naamini kabisa kwamba mahitaji haya na upungufu huu uta.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla, vipi sasa kuhusu nidhamu kwa mashuleni, kwa wanafunzi na walimu? Tulishai kuona huko nyuma katika shule ya Mbeya Day sakata la mwanafunzi na walimu, lakini pia vipi masuala ya vitendo vya wanafunzi kutiwa mimba na walimu, ili nalo pia mmelichukuaje ukiwa kama wewe mwenyekiti wa kamati ya ulinzi?
Mimi niseme tu kwamba swala la utovu wa nidhamu, maadili ya walimu, kuna vyombo ambavyo vinashughulikia, lakini la kwanza niseme tu kwamba nimewaasa walimu kuwa mfano, kwamba leo wanahitimu, sio mwalimu unakuwa kilabu kinafungwa ndo unakuwa mtu wa mwisho. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha kwamba walimu wawe na maadili na wawe ni mfano, lakini swala la nidhamu ya wanafunzi ni swala shirikishi la mwanafunzi mwenyewe, wazazi na walimu. Na niseme tu kwa Mbeya Day ni kwamba lilivyokuwa limetokea, namna ambavyo tuliweza kulishughulikia na kubaini ukweli ni kwamba pia nidhamu ya wanafunzi wa Mbeya Day ilikuwa sio ya kuridhisha. Kwa hiyo ni kwamba wao ndio walikuwa chanzo cha walimu kuweza kuchukua hatua. Kama wanafunzi wanavuta bangi, wanafunzi hawataki kurekebishwa, wanafunzi hawataki kufanya homework, na sisi tunasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Walimu tunawategemea sana, ifike mahali tuwape moyo, tuwatie moyo, niwaombe wazazi wakae na watoto wao. Tunawaacha watoto na walimu kwa muda mwingi kuliko sisi wazazi. Sasa kwa mfano Mbeya Day tungefika mahali tuwahukumu walimu, tungewakatisha tamaa. Na ndio maana nilitoka mkuu wa mkoa baada ya kujiridhisha kwa uchunguzi wangu kwamba chanzo ni nidhamu ya wanafunzi ya Mbeya Day ni ya kiwango cha chini sana. Watu wanavuta bangi, watu hawafanyi homework, hawaheshimu walimu, wanakinga ngumi na walimu. Kwa hiyo tulichukua hatua za makusudi kuona kwamba tunashughulika kurejesha nidhamu katika shule hiyo, na nikaagiza kamati za shule na bodi za shule ziangalie sio tu taaluma na nidhamu na malezi ya wanafunzi hao. Kwa hiyo niseme tu swala la nidhamu ni la ushirika kati ya walimu, wanafunzi na wazazi kwa pamoja. Kwa hiyo niseme tu kwamba naamini baada ya tukio la Mbeya Day hatutegemei tena kukaa na nidhamu za aina hiyo za wanafunzi. Naamini kabisa kwamba wamebadilika, na mimi nakwenda pale naona wamebadilika. Naamini kabisa tunahitaji ushirikiano wa pamoja katika kudhibiti nidhamu mashuleni. Hali ya mimba mashuleni, niseme kwa mkoa wangu sijapata kesi hasa za moja kwa moja zinazohusisha walimu, lakini wale wanaoacha shule kwa sababu ya kupewa mimba inatokea katika sehemu mbalimbali, na msisitizo imekuwa ni kuwachukulia hatua kali. Kamati za ulinzi na usalama zihakikishe katika kila wilaya zina dili na hao wazee hao ambao wanaweza kutembea na vijana na kuwafanya wasiendelee na masomo.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla, pengine ungetujuza sasa hali ya elimu ikoje katika mkoa wa Mbeya? Mwanzo ulipokuwa umefika katika mkoa wa Mbeya, elimu tuliona hali ilikuwa si nzuri sana katika swala zima la viwango vya ufaulu. Kwa sasa je, hali ikoje katika swala zima la ufaulu katika mkoa wa Mbeya?
Mimi nashukuru kwa sababu uongozi ni maono, na ukiwa kiongozi lazima uone mbali. Niliona nilivyokuja kwamba mkoa wetu nilikuta miaka ya nyuma ilikuwa 20, ukaja 21 na hatimaye 22, nikasema tunakoelekea itakuwa 23 au 26. Kwa hiyo nikikutana na wadau na tukakaa na tukaweka mikakati, na mmoja ya changamoto tulizozibaini ni kwamba mimi sikutaka kukurupuka kwamba wanafunzi wakifeli unamfukuza mwalimu mkuu au unamshusha daraja. Hivi kwani kujenga miundombinu ya shule ni mwalimu mkuu? Hivi utoro wa wanafunzi ni mwalimu mkuu?
Hivi kama watoto hawapati chakula ni mwalimu mkuu? Kwa hiyo nilikaa nikasema jambo hili tutafakari wapi ambapo tunaweza tukarekebisha. Na nasema baada ya kukutana kongamano lile, matokeo tuliokuwa tunaongelea ni ya shule ya msingi. Sekondari tunafanya vizuri, high school tunafanya vizuri, lakini shule ya msingi tuliendelea kudrop. Kutoka nafasi ya 22, sisi sasa ni wa 17. Kwa hiyo ni nafasi ambayo unaweza ukaona kwamba kwa nini tulikutana, tumeanza kuona mafanikio, na naamini kabisa mafanikio yatapatikana zaidi kwa sababu tumehimiza kwamba ajenda ya elimu ijadiliwe katika vikao vya serikali ya mtaa, katika kijiji, lakini pia watoto wapate chakula shuleni. Kama unakumbuka katika kikao changu cha RCC niliwasema baadhi ya wakurugenzi ambao hawajaipeleka hii ajenda ya kuwashawishi wazazi, watoto wakipata chakula shule, kama kule nilikotoka Kilimanjaro, ufaulu utaongezeka, kwa sababu mtoto akiona pale kuna moshi na ana uhakika kwamba baadaye nitakula, usikivu utaongezeka kwa mwalimu. Kwa hiyo swala la chakula sisi tunaamini kabisa litatusaidia sana, lakini mahusiano kati ya walimu na wazazi nalo lilikuwa ni tatizo. Pale mwalimu anapotaka kuchukua hatua, mzazi hataki, usimguse mtoto wangu, anapotaka kurekebishwa hafanyi homework. Kwa hiyo nikasema hapana, tuwaache kuwakwamisha walimu, tuwatie moyo, kuwe na ushirikiano wa kutosha kati ya walimu na wazazi, hatimaye watoto wetu watafanya vizuri.